Swala hilo sisi tumelizingatia kwa kiasi kikubwa, na katika moja ya vitu ambavyo tulivyovifanya na tulivyovipanga, kwanza kuna utaratibu ambao kupitia benki ambao tayari Islamic Banking, benki ya Kiislamu ya PBZ wameshaanzisha utaratibu wa mtu kuweka yeye mwenyewe kidogo kidogo kwa ajili ya kukopa. Lakini vile vile kuna huduma ambayo tunategemea kuianzisha kama Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kushirikiana na Umoja wa Taasisi za Hija za Zanzibar. Tumekusudia pengine hivi muda wa karibu kabisa tutaanza kupita katika ofisi. Na tukipita katika ofisi ni kwamba kama vile ambavyo watu wanaweka SACCOS za vitu mbalimbali kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kufanya mambo fulani fulani, ni kwamba kuwekwe utaratibu ambapo pengine watu watakusanywa, kama watu wakikusanywa watu watano mathalan, wakiwa wanachanga katika kila mishahara yao, pengine watu watano ambao mishahara yao ni shilingi 500,000 500, wakiwa kila mwezi wanachanga apate 100,000 100,000. Watu watano wale takriban watapata kwa kila mwezi watakuwa na shilingi 500,000, na ndani ya mwaka mmoja wanaweza akapata pesa ambazo zikawaongoza katika kupata ibada ya hija. Kwa hivyo inawezekana ikawa group, kikundi cha watu watano, kikundi cha watu 10, halafu wakawa wanachanga kiasi fulani fulani ambazo kila mwaka mmoja wao aweze kumpeleka katika ibada ya hija, na pengine baada ya miaka 5 kama ni watu watano wote watakuwa wamekamilika, au watu 10 baada ya miaka 10 wote watakuwa wamekamilika. Na kwa kufanya hivi tunahisi kwamba kuna watu wengi zaidi wanaweza wakapata fursa. Kwa hivyo inawezekana ikawa walimu katika skuli moja, pengine kila baada ya mwaka ukaona skuli imetoa walimu watatu au wanne au watano. Kwa hivyo tukitizama skuli zetu, pengine tuna skuli 100, kila skuli imetoa walimu watano, tunasema tuna walimu 500 hao ambao watakuwa wanakwenda hija, just wao wenyewe wamewezeshana, pengine katika hospitali, katika vituo mbalimbali. Tunahisi hili vile vile linaweza likasaidia kwa kiasi kikubwa kupeleka watu mahujaji.